Sasa tena mimi nasikia mtu ya kitendawili amesema ati tusiongee.
Baba, imagine Ruto amekubali kuongea na Martha Koome.
Ah, bwana, hiyo hatutaki. Hiyo hatutaki bwana.
Kwa nini hamtaki tena?
Mahakama iko independent.
Tunajua hivyo, lakini mambo waliamua juzi haikuwa poa.
Mahakama inatoa uamuzi kulingana na sheria na katiba.
Rais alisema hiyo mambo yeye hawezi kubaliana nayo.
Kama yeye anakataa, hajakubaliana, akate rufaa.
Yeye hajakata rufaa, lakini kuna mazungumzo kati yake na Martha Koome.
Hakuna mazungumzo.
Mazungumzo iko. In fact wote wamekubali kuongea.
Wacha hii mambo ya usharati.
Ati usherati? Hiyo unaambia nani?
Martha Koome.
Oh, nilikuwa nimeshtuka sana.
Wewe simama imara bila ulisema.
Mimi niko imara, ndio sababu naunga mkono mazungumzo ya judiciary na executive.
If there is supposed to be a meeting, it should be a national conversation, a national dialogue where all of us are present.
Why present na mlikubaliana na uamuzi wa mahakama kufutilia mbali hiyo sheria?
Lakini hata ingawaje walitufinya, imekoma kwa koo.
Nyinyi mfinywe tu, sisi tunajua kuna mkutano.
Kama mtafanya mkutano Ruto na judiciary, wa Kenya lazima wakuwe hapo wajue ni deal gani mna agree.
Unasikia hii maneno ya Sifuna?
Sisi ni watu tumechanuka.
Unamaanisha nini sasa?
The president and I are not stupid.
Nimesikia Prezo ata meet na judiciary very soon.
Hiyo ninajua.
Nini ingine unajua? Hebu tuibie siri hata sisi tujue.
Mimi sijui sana. Mimi si mwerevu sana lakini si mjinga. Niko tu hapo 50% hapo nusu.
Lakini si umesema unajua ama umeamua tu kucheza chini?
Kuna kitu tunajua.
Ndio tunataka utuambie hata sisi tujue.
Sisi mambo ya upuzi hatutaki.
Hata sisi hatutaki, lakini tunataka rais afanye kazi yake vizuri.
Mnataka asikize hiyo ujinga ya kotini?
Hiyo si ujinga bana. Na by the way, Prezo, kunaendaje hapa?
Mimi nimekubali kwa heshima, nitaketi chini na viongozi wa mahakama.
Iko sawa. Hebu zungumzeni hii maneno iishe, kazi iendelee.
Sasa tena mimi nasikia mtu ya kitendawili amesema ati tusiongee.
Kwa nini?
Sasa mimi nashangaa hii dunia. Ai. Si mimi niliongea na yeye juzi.
Hata mimi niliona na ilikuwa hatua nzuri sana.
Mbona hataki mimi niongee na wengine? Kwani Kenya ni yake peke yake?
Hiyo ni ubinafsi tu inamsumbua.
Ah, wache hiyo mchezo.
Na si ufate venye anataka uachane na hiyo mazungumzo.
Sasa muache kunisumbua.
Hii story imefanya tu Prezo ameharibika mara moja.
Mambo ya nyuma awachie mimi.